Hello, Voices of Artists family. Welcome once again to this new episode of the Voices of Artists podcast. I am your host, Precious, and today I have an amazing guest. Yeah, she's an actress and I think a singer. Kwa Music Festival, what was your biggest role?
Nilikuwa soloist kwanza Baganda hapo. Soloist noma sana, viuno tulikuwa tunanengua. Ai, ilikuwa amazing by the way, Kaswida, Somali, it was fun by the way. High school was okay.
Yeah.
Lakini sikuwa napenda masomo.
But she'll tell us more about that. Remember to follow us on all our socials on YouTube, TikTok, and Facebook at the Voices of Artists Podcast. Like I always say, na vile watu huwa na nitashinda nimerudia hapa. Every artist has a story, and this is where we get to hear it. We normally focus on the art part, not the person. But here at Voices of Artists, what we do, we now focus on the person. For real.
Niliwahi ng'oa mtu macho.
Macho. Because wasanii wamepitia, wamekapitia. They have gone through a lot of things, and we are here to just listen to their stories and to understand it takes a lot to just be an artist because of the simple fact that art chooses you, you don't choose it. So welcome to this episode and make sure you watch till the end.
Kasongo yeye, mobali na ngai. Kasongo mbona wewo, songa ni balae. Kasongo yeye, mobali na ngai. Kasongo mbona wewo, songa ni balae.
Yeah, so kuna watu wamekuona for the very, very first time. Kuna watu wanashangaa huyu ni nani. Kuna watu wanakujua, by the way, so many people that I know, I included, and my very amazing production team. So just an introduction, who are you?
My name is Empress Shancy, that is my stage name.
Okay.
But my real name ni Kerubo Masi. Yes, I'm an actress, a very good dancer, a singer, a media personnel. Yeah, and I'm a mother also.
Wow.
Yes, a wonderful one.
That is good. So you are a media person, like you've studied media.
Yeah.
Oh, that's new. I didn't know about that.
For real, I'm a media personnel.
Yeah. Wow.
Yes.
So just tell us your journey. How has your childhood been like? Umelelewa wapi? Umelelewa na both parents, single mama, ama an orphan? Alafu tu hivyo tu tupe tu story yako.
Okay, my childhood life imekuwa poa. Me, I have both parents. I thank God for that. I'm a third born in a family of four. Yes. Mi siwezi complain. Nashukuru Mungu juu nimekuwa na life poa sana. Yani I can't complain. Yeah, sijapitia any hardships maybe nikiwa mdogo or stuff.
Okay.
I've just been okay. Yeah.
Umekuwa cool kid, wewe ni cool kid. Ama kinda.
Sasa unajua cool kid, ukisema cool kid, unajua cool kid ni ile pande ingine, si cool kid but at least niliishi, nilipoa life poa yenye nilikuwa nataka, like everything I wanted nilipata.
Ni level ingine.
Yeah, si ati cool kid hiyo, but at least hiyo tunashukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
So ulisomea wapi primary?
Mother Kevin Primary School.
In Nakuru.
Yes.
Wow. So you are born and bred in Nakuru.
Yeah.
Ama ulitoka somewhere you came here?
Nakuru ghetto pale ng'ambo mbaya sana.
Oh, wewe ni wa ng'ambo.
Mbaya mbaya. Ng'ambo.
So
Yeah.
ukamaliza primary vizuri.
Yeah, nimeweza vizuri primary, ya secondary IC Morok Girls. Yes, ikamaliza poa. My college at Nibs College in Ruiru.
Wow.
Yeah, I studied media. I'm a journalist by profession.
Wow.
Yes.
So you studied, but you practiced, you also practiced media, or you just studied na ukasema?
Nili study nika practice. Before hata ni study, nilikuwa media personnel mnoma vibaya sana.
Oh.
Pale Wazito TV, nilifanya Wazito na that Kikuyu ilikuwa inaitwaje? Nisahau. Hiyo there's a Kikuyu nini pale station pale White House.
Station.
Ilikuwa inaitwaje?
Riri. Riri.
Riri TV, yes.
Yes.
Nilifanya Riri TV, I had a show hapo on Wednesday, ilikuwa inaitwa Vibe with Shancy. Yeah.
Wow.
Yeah.
So when did you actually discover your talent? Ulijua uko talented lini?
Nilikuwa mdogo. Nilikuwa na dance kanisa vibaya sana. Mimi talent yangu ilianza nikiwa mdogo. When I was young. I guess nilifuata my mom. She was a very active woman.
Wow.
Yeah, so mimi talent yangu nilianza nikiwa mdogo. I used to dance. I was a PMC in Catholic Church, you know, Catholic.
Yeah.
Yeah, so nilianza kudance nikiwa mdogo. I used to like act Teacher Wanjiku imitation.
Teacher Wanjiku, do you know I also started with this woman, Teacher Wanjiku.
Yes.
We should meet her because, yeah.
Manze. Hey, hey, Teacher Wanjiku. Hiyo nao nilikuwa natesa nayo vibaya sana.
Ukisema ndio, usishangae kwa nini.
Usichagae kwa nini na coffee amazing. Get. Yeah, hizo mambo comedy kidogo kidogo tu. Yeah.
So that is when actually you discovered your acting skills. You started as a comedian. But you started,
Nilianza kama comedian, dancing hapo. Yeah, comedian, tuseme comedian. Jio ndo nilianza nayo na kudance. Yeah.
So tuseme dancing. Yes, so ulikuwa Teacher Wanjiku.
Yes.
Mimi nakumbuka nilikuwa Teacher Wanjiku nikiwa class 8 and it was so interesting because niliperform prayer day ya class 8 kama Teacher Wanjiku. Nikisema msishangae kwa nini ninakula, ni kwa sababu ni mashakura. Yeah, so kumbe tulikuwa Teacher Wanjiku wengi.
Niko sure ni wengi huku nje. Atutafute.
Wow. So after primary ukajoin high school, ulikuwa music festival ama ukukua?
High school. Nikose aje?
Hmm?
Eh?
Ulikuwa una like kwa music festival, what was your biggest role?
Nilikuwa soloist kwanza Baganda hapo. Soloist mnoma sana, viuno tulikuwa tunanengua. Ai, ilikuwa amazing by the way, Kaswida, Somali, it was fun by the way. High school was okay.
Yeah.
Lakini sikuwa napenda masomo.
High school ulikuwa unapenda masomo? It wasn't your thing.
Shida ilikuwa kuamka tu, si ati nini?
Oh, ulikuwa unachukia. Ulikuwa unachukia kuamka asubuhi.
Kwa lakini tuling'ang'ana, tukapita, na here we are.
Yeah. So hiyo Baganda song, do you remember it? Hebu tuimbie kidogo.
Saja mesaja mektilwa agologoma ntebe yakpa agologoma mkupile goma agologoma ha?
Eh?
Agolo wewe mbaya mbaya.
Mlikuwa tu mkifanya hivi, eh?
Viuno hivi wewe, wacha tu ukipendukia jaji hivi anakupea number one, nataka tu hujabeba.
So mlienda hadi national.
Ai, national school Baganda yetu Morop was amazing by the way. Naivasha Girls walikuwa wanatupelekaga, lakini tulikuwa tunawapeleka national.
Wow.
Yeah, tulikuwa tunaenda nationals.
So ukiwa college sasa, what were you doing in terms of talent?
We, kwanza nikiwa college I was a very big introvert. Sijui nini ilienda ikafanyika. Nilichange tu. So hadi nikiwa shule like sikuwa nataka kuinteract na watu. I just wanted my personal space. Like nilikuwa napenda sana kusoma. Unajua high school nilicheza. So nikive niliingia college nikasema wow, sasa ni kuconcentrate.
Sasa nikuwe serious.
So like nilikuwa introvert but nilikuwa na participate. So unaona ukikuwa journalist, mkikuwa na hiyo event ya majournalist, lazima kuna hizo vitu za kuparticipate, za kupresent, kudance.
Yeah.
Na nilikuwa na ball by the way nikiwa shule.
For real? That was the first year ama the
I was pregnant. Sasa hii year one ndo sasa this was my year two. So sijamaliza, so I finished year one. So I was supposed to finish by this December. So lakini sasa nikaipostpone niteka baby kwangu. So I was pregnant actually, lakini nilikuwa na kwanza kudance wewe.
Oh.
He, nilikuwa na participate vibaya sana.
Hautambui ati it should not hinder my talent.
No, no way.
Wow. So where hapo kwa kupata ball, where did you meet the father? And is he still there ama hayuko?
The I hapa tuko very supportive, nampenda sana. Very supportive. Ako there for the baby, for me. Yeah, very supportive. Manze, nasikia poa. Hata si regret.
Wow.
Yeah.
What is the first thing that you saw na ukajua now this guy is a serious guy? Because there is that part.
Hey,
Kuna wakora wengi kwa hii soko, but uliangalia tu ukasema no, this is the man I would love to yani spend the rest of my life with.
the first time nilimwambia niko na ball. Unajua kuna wale watu wanakwambiaga, hey, ati nini? Oh, sijui nini, mimi sitaki hizo nini nini. Ye alitake tu hivyo vizuri. Akakuja kwa like the first thing sasa yenye umeuliza, alikuja kwa my parents yeye peke yake kusema pregnant.
Wow.
Nimepea msichana wenu ball. But then Ilikuwa so easy juu mimi naye nilikuwa nishampeleka kwetu.
Mm. Oh, mlikuwa mmedate for how long?
Ilikuwa so easy. Tuseme ndo tulikuwa namaliza one year actually.
Mm.
Yeah. So nilipata ball before tumalize one year.
Mm. Mm.
Juu nilipata May.
Mm.
Niko sure ilikuwa May. May. Siku ya baridi.
Baridi ilifanya ile kitu.
Baridi. Wacha tu.
Mm.
Ilikuwa May. So, yeah. So that
So like alikikuja to your parents alikuambia ama tu yeye alikuja tu?
always tulipanga. I was in school at that time.
Mm. Mm.
Na Kenyatta nilikuwa hata sikuwa naogopa sana, nilikuwa mwerevu sana.
Mm.
So hadi performance yangu hata kama nilipata ball, performance yangu to my parents ilikuwa amazing, like unajua hadi wangekuwa too proud.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini bado kuna kama kosa, napata mimba na hujamaliza shule. Yeah, so it was easy, tulipanga with him.
Mm. Mm. Mm.
Ndo saa akakuja home.
Mm.
He told my parents.
Mm.
Yeah, ilikuwa poa.
Reception ya your parents ilikuwaje?
Tulifika kwanza tulikula.
For real?
Ai, I should bring my father here. Tulikula kwanza vizuri, lakini unajua kunako ka stress, lakini you get.
Eh.
So after tumemaliza kuongea, tuko like, hey, hiyo chakula ikuje tu tena.
Mm.
Juu sasa haki kuna hiyo kushtuka kidogo, yes, unajua hiyo ni normal.
Mm. Yeah. Yeah.
My parents by the way, they are such ni watu tu wapoa tu yani.
Mm.
Yeah.
Very supportive pia.
Very man,
Ati Mungu hizi baraka zote.
wacha tu. Wachia watu wengine, wachana na mimi kwanza nishinde.
Wow. Mm. So what did he do during your relationship before you realize umepata ball? What is the one thing he did and you realized this guy really loves me?
Okay, alikuwa so like unajua hiyo unaona tu dedication ya mtu, the way anakutreat.
Mm. Mm.
Sio ni before nipate ball, the way anakutreat and the fact that alikubali like my parents should know him.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, akakubali tuende home, ushago and stuff.
Mm.
Like kukuwa tu a part of my family, hivyo introducing me to his family before, yes, that before period, the before period.
Mm. Mm. For real? That was during that before.
Alafu he's such a respect, anajirespect sana, very respectful guy.
Mm.
Hiyo nashukuru sana kwa hiyo.
Talk of bado tu niko hapo kwa relationship. Unajua hizi relationship za usanii kidogo inakuanga ulipewa role ya mapenzi alafu
Hapo sasa, hapo ndo ilianzia.
hapo ndio for real.
Mungu. Hii story ni tamu by the way.
We.
Hapo ndo ilianzia exactly. So it happened kwa set books.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya set books.
Mm.
So actually he was my CEO.
Mm.
So like roles zote za mapenzi tulikuwa tunapewakwa.
Ninyi wawili.
Sisi wawili mapenzi, unapata director anamwambia you guys, kiss hapo. Unajua sasa ilikuwa ngumu. Hiyo siku ulikuwa unaona kiss, unasema hii haiwezi man.
Mm.
Maua kiota hivyo. So get kitambo vile ilikuwaga.
Yeah.
So hiyo unajua set books is unafanya vitu real, hakuna sijui kubahatisha.
Kenye ilisemwa kwa hiyo kitabu.
Kenye nasema kiss the bride lazima kiss the bride.
Kiss the bride.
So giza hapo feelings zikaanza kukuja.
Mm.
Tukastukia tu tuko pamoja.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Na ujue mind you before nilikuwa namnyongaga vibaya sana. Sikuwa hata nataka anikaribie. Sasa sikuwahi jua atakuwa baba baby.
Like you used to kind of hate him, ama you
No, like I used to be so like far away. Unajua men, hiyo time nilikuwa naogopa.
Mm. Mm.
I was still new kwa hapo kwa industry nini nini.
Mm.
Like so unajua kuna ile tu facet ya friends nini.
Yeah.
Wakianza unajua artist vile wanakuaga, wakianza kuchokoza chokoza nini, like so nonsense happened.
Mm. Mm. Oh, wewe ulikuwa very strict.
Actually, nilikuwa naona we are so close but I was so strict.
Mm.
Ile design yenye azi haiwezi manzi.
Mm.
So sikuwahi jua.
Ushaimwambia hivyo? Ushaimwambia like at some point
Nilimshika hadi shingo hivi. Nilimfinya kwa nilimsomesa mimi ni wa ng'ambo. Si mimi nilimweka kwa ukuta. Kwani ni kesho?
For real?
Ai. Ai. Ai.
Mm? Ulimshika shingo kama Mm.
Hebu nimtaje jina lakini ilikuwa hivyo tu yani.
Mm.
Ilikuwa time before sasa tujue mapenzi.
Mm.
Najifanya hapo kichwa ngumu na bado tu mkaja bado kaangukia.
Bado utakubali tu at the end of it all.
End of it. But sasa that was 2021 na tumekuja kudate 2024 ama 23.
Mm.
Yeah.
Serious? That was 2 years later.
2 years later, imagine.
So 2 years later, now mkapatania college ama mlipatania?
Hapana, bado si tulikuwa kwa art industry.
Oh, so wewe bado ulikuwa una act hata ukiwa kwa shule unasoma.
Yeah. As in, si unajua shule nimeingia 2024 na niliingia kwa art 2021.
Mm. Mm.
Sasa unaona hiyo period hivyo.
Yeah. Mm.
So after tumeanza kudate, bado sasa nikaacha art nikaingia shule 2024.
Mm. Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah.
So you unasema ni kitu hujawahi, hautawahi regret.
I can never, never regret.
Wow. Wow. So your child ni gender?
A boy.
Oh, wow.
Yes. Baby boy.
Baby boy, eh?
Yes, yes. Unajua nasemaga mama akizaa kijana wa kwanza, yeye ni ule dem.
Asiki. Mm. Kuna vile kaheshima fulani.
Kuna venye, kuna kaheshima fulani.
During your first times while you guys were dating, what were your biggest fears?
Mi kwanza cheating.
Oh, ulikuwa unaogopa hiyo?
Hey, nilikuwa naogopa sana cheating kwa sababu mi nilikuwa najua I'm a very loyal person.
Mm.
Yeah, so nilikuwa naogopa sana cheating.
Mm.
Alafu nikakuja nikapatana na msee mwenye hayuko into madem.
Mm.
Nikasema hapa siachilii.
Ukasema bas, this is the card or the card.
Bas, wacha tuende nayo.
Wow. After your parents now knew and confirmed and all that, did you doubt him at any point?
About pregnancy ama siku mdoubt.
Eh. Mm.
Unajua ukienda kwa wazazi hiyo ni heshima ingine kubwa sana.
Yeah.
Because first thing first, hiyo kusema tu peke yake umepeana respect kubwa sana.
Mm. Mm.
So singewahi mdoubt, but nilikuwa hata niseme personally after sasa nimekuja kuzaa I realized I was so harsh.
Mm. Mm. Mm.
So sielewi ni mimba, ni hizo moods ama nini, like nilikuwanga harsh kwake sana when I was pregnant.
Mm. Mm.
Like nilikuwa nishaanza kumpusha away, unaona?
Mm. Mm.
Unajua machali wanapendaga respect, si kuongeleshwa tu vile wanataka and stuff.
Mm. Mm.
But sasa mimi nilikuwa I was so full of myself.
Mm.
Nilikuwa na pride.
Mm.
So unajua sasa tena ukiwa na supportive parents, unakuwa kiburi mbaya. Unasema hata utafanya, utadu.
Unajua hata ukiniacha my parents watanisupport.
Hata ukiniacha my parents watanisupport.
Mm.
Sasa ni tunajua madem tunakuwaga ni ile ya ati tunadhani sasa hata usiponisupport ati ndateseka, huh? Yes, teseka.
Mm.
Vile nilizaa ndio nilijua actually a father is so important.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna zile vitu huwezi ambia wazazi kila saa kila saa hata kama ni supportive. Una get?
Mm. Mm.
Yeah, so sijai mdoubt hata in any way.
Kuna vitu tu. Oh.
Lakini si unajua kuna tu zile tu insecurities za upuzi.
Mm. Mm.
Lakini sijai mdoubt.
So alikuwa CEO wako wa acting.
Yeah. Alikuwa CEO.
We.
No, yes.
Interesting.
Yes.
So unasema like generally what I'm getting from your story is that you can be in a place and you are with the person you will spend the rest of your life with, but you don't even know.
Exactly. Yeah. And the way you carry yourself ndio inafanyaga like sasa kama vile mimi nilikuwa najibeba, that is what made him like me.
Mm. Mm.
Like unajua uko place uko na si huwezi jua ni yeye uta spend the rest. Unajua hata wewe penye uko sasa huwezi jua nani atakuoa.
Eh.
Kumbe uko na tu mtu wako hapo anakuona tu vile una behave, kumbe tulienda hivyo tu pamoja.
Mm. Wow.
Yeah.
Kuna wale madem wamepata ball and the guy akaruka.
Yeah.
Kuna hizo scenarios. The guy akaruka, they don't have a supportive parent and hana job stable, maybe ni student. What can you tell them?
Mi nasema kwa hii life si kila kitu itakuwa poa.
Mm, mm,
Kitu tu yenye unaweza fanya ni wewe mwenyewe ujipe nguvu. Juu sasa unafaa tu ujiambie aje, hakuna mtu wako.
mm, mm,
There for me. Yes, mi mwenyewe siwezi sustain.
mm, mm,
Unaget? But sasa nafanya nini? Mimi tu nijikubali na ni bado ni push.
mm,
Juu hata kama huna hao support, kuna tu ule mtu mmoja tu atakusupport.
mm, mm.
Huyo mmoja tu. Bado hiyo tu it's okay.
Yeah.
Na kuwe tu strong, like believe in yourself.
Mm, mm,
Take care of the child. Usianze kusema sijui, oh, sijui una regret nini. No, it's not worth it.
mm.
Jipe tu nguvu.
Isha happen, isha happen.
Isha happen, isha happen. Be strong.
Mm. Na kuna wale wana believe ati ama atoe. What can you tell that person?
Mi nasema kwanza
Mm,
usiwahi judge mtu kwa hii life juu unajipata kwa situation. Unajua kama mi sijatoa na wewe umetoa, nitakujudge juu nakwambia wewe unatoa aje.
mm, mm, mm,
Lakini sasa wewe ukifika utoe ndio unajua aje.
mm,
Kwani wewe alikuwa anatoa. So lakini that is not si right.
mm,
Najua abortion is not cool juu firstly unaweza kufa na you have done a mistake.
Mm. Mm. Yeah.
Tuseme tu tutaelewa, lakini si poa, like just zaa mtoi, take care of the kid.
Mm. Mm.
Huyo mtoto ni happiness vibaya sana. Mimi I can testify.
Yeah. Mm.
Sikuwahi jua ati vile wazazi wanasemaga, "Oh my child, yeye ndo happiness yangu," until you get a child ndo utajua tunaweza kuwa na furaha kwa hiyo maisha yao.
Ni ukweli. Mm.
Actually it's true.
Wow.
Yeah.
Kuna zile scenarios kwa life enye kuna place yenye umemention you guys were very, bado nitarudi kwa hiyo relationship part, because most people nowadays, they don't believe in true love. Wanaonaga kama love ni scam, and we want to help you people, we want to make you believe in love. What are the green flags?
Green flags.
Mm.
Mimi za mto wangu ama za
Za like generally to green flags kwa jamaa ukiona unajua ni that is the one.
general? Green flag ya kwanza, respect.
Mm.
Sasa ukishinda uko na madem, like green flag ya kwanza kwanza ni respect yako, your own space.
Mm. Unajiheshimu.
Wewe mwenyewe na unaheshimu dem yako, una get.
Mm.
Huwezi kuwa tu all over, you're all over.
Mm. Ati we ni actor na una actingi vizuri.
Wewe ni actor una act, so I should be all, no.
Mm.
Just respect yourself.
Mm.
Wacha watu waongee. People will talk.
Mm.
Lakini ile respect, hiyo tu, hiyo respect, hiyo ndio itafanya pia wewe people will respect you and also the world.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Hivyo tu, hiyo ni green flag ya kwanza.
So umesema the biggest green flag ni respect.
Respect.
Ingine ni gani?
Kujitambua.
Mm.
Knowing yourself. Kenye unafanya, yani hiyo hard work yako, vile una push.
Mm. Mm.
Bado hiyo ni green flag juu inaonyesha aje at least you have a vision and a mission to complete in life.
Mm. Mm.
So hiyo ni green flag ingine.
Mm.
At least inaonyesha aje I can be supportive.
Yeah.
Hata kama sina ile mingi, at least naweza support.
Mm. Mm. Mm.
I can give something.
Mm.
Yeah.
Yeah. Kuna ingine?
I guess hiyo respect, respect ya demu yako na wewe mwenyewe.
So supporting unamaanisha nikiweza kuwa na mtu, for example, na tumedate for one year and he has never bought anything, na excuse yake ni pesa ni kidogo. That is a red or a green flag?
Hiyo ni green flag. Hata wewe si unaona ni kidogo. Sasa unataka aje? Eh? Kama pesa ni kidogo, una manage hiyo kidogo.
Mm.
Sasa utafanyaje surely? It's just una understand.
So it's a matter of just understanding the person.
Understanding. Manze, understanding ni kitu important sana. Niko sure obviously mademu huko nje kwa hiyo pressure. Pesa nini? Si ati hata mimi sipendi pesa.
Mm.
Lakini una understand tu msee wako.
Mm.
Ana ama ako na hiyo kidogo hiyo.
Mm. Mm.
Saa zingine unaweza jam, unaona hai something is a deal.
Mm.
I need to look good.
Mm.
But then ana hiyo yenye wewe unataka, yenye iko tu ni kwa sustain. You get?
Mm.
So you just understand.
Mm.
Money is not everything. Utaenda huko nje utafute pesa, you mess up.
Yeah.
Alafu sasa utakuja kulilia nani?
Mm.
Huyo mtoto tu atakuacha juu ulikuwa unataka pesa.
Ulikuwa unaangalia pesa.
Unaona?
So you support the fact that kuna wanaume wanataka kuwekwa. What can you say about that?
Wenye unataka kuwekwa.
Eh, like ana prefer kudate dem mwenye ako financially stable.
Kama anataka kudate mtu ako na financially stable, wacha adate mtu ako na hiyo, ako financially stable.
Mm.
Juu sasa huwezi mfunga au namna gani? Huwezi funga dem.
Hata atafute tu huyo.
Tafuta tu huyo. Juu sasa kama mimi sina, si endea tu huyo. Hapo jua kitu, kuna kitu kingine hujui.
Mm. Mm.
Hakuna siku utafunga mtu wako.
Mm.
Ati hauwezi, akitaka kuenda wacha aende.
Hata mm.
Lakini mimi nayo nasemaga ita retaliate tu.
Mm. Yeah. Ita retaliate.
Si ati mimi nita retaliate maisha.
Eh. Mm.
Unajua watu ukisemaga the world is round.
Mm.
Unajua watu wanaona ni jokes.
Mm.
Hata 5 years ikiisha bado tu itakuja ikupate.
Mm. Itakugonga. Karma is real.
Itakupata tu. Karma is real as long as you are doing something right.
Mm. Mm.
Karma is real.
Okay.
Yeah.
So what is your take on love generally? Love.
My own take.
Yeah, from your own experience, 'cause mm,
Mi naweza sema love iko. The thing is, the problem is saizi hiyo pressure yenye saizi mayouths wako nayo na love.
mm,
Unajua saizi watu wana pressure. Kuna mtu tu ni loyal vizuri, anapenda demu yake, anapenda chali yake, but hii pressure yenye iko saa hii na yao ma Gen Z, like ati wewe una trust aje?
mm, mm, mm,
Unajua chali yako ni honest, yes, but sasa kuna hiyo pressure ya una trust aje?
mm, mm, ni loyal. Mm,
Mimi na trash nini nini? Mimi nasemaga wewe, mimi na trash wangu niachie.
mm, mm,
Acha mimi deal, acha mimi nimpate peke yangu.
mm.
Wewe kama mimi na trash kwako, acha ku trash.
Eh, wewe deal na hao wenye umepatana na wao.
Lakini deal na mtu wako. Kama mtu wako ni trash, msafishe. Mtoe soko.
Mm.
Ama namna gani? Yeah.
Hey, mpaka unakunywa maji. Okay, that is interesting because I've met a lot of people.
Kuna.
So many people have been kwa podcast so far. Now you're the second person who proudly says that love is genuine. And I'm really getting a very different perspective of love. It's not like I doubted love, haiko, but kuna hiyo a lot of notion ya love ni scam, love inafanya, love inafanya. So I'm coming to realize that pia expectations zetu ni mingi.
Sana.
Yeah.
Yeah.
What can you say about that?
Kwanza hapo kwa expectations, mi naambia mtu wache tu expectation yako ikuwe zero.
Mm, mm, mm,
Don't expect anything. Juu unaweza kuwa disappointed anytime.
mm,
Najua kwanza sisi wasichana tulikuwaga na expectations high sana.
mm,
Lakini mimi naweza sema try and make it low, ndo at least kitu iki happen, just be ready for anything.
mm, mm, mm,
Zikikuwa low hivyo at least utajua, utakubali the fact that hata kama itakuja kuniumiza, utakuwa ushakubali.
mm, mm.
Yeah, expectation, wekeni tu zero. Zero.
Zero itakusaidia.
Wekeni tu, itakusaidia actually.
What was your lowest moment in life? What was your lowest moment in life?
My last ni hiyo time sasa nilikuwa na ball.
Mm, mm,
That was my best time. Juu ilikuwa inafika time tumepata semi tumeargue sana.
mm,
Yaani ilikuwaga the lowest moment, unajua part unatakaga mtoto wako sana.
mm,
So lakini mimi ndo najiblame because mimi ndo nilikuwaga mkali.
mm,
I used to be so nilikuwa, I guess nilikuwa tu na kiburi tu ile mbaya.
mm, mm,
But sasa ni that was the lowest point juu I used to really cry.
mm,
And you know I'm pregnant, niko shule, nafaa kusoma, nafaa kupita.
mm, mm,
So that was my, imagine in my whole life, my pregnancy, hiyo pregnancy journey tu kidogo, that was my lowest point in life.
mm, mm. Wow.
Yeah.
And your best moment in life so far ilikuwa gani?
After nimezaa, hello, 14 sasa. Eh?
Mm, mm,
That was my best. After nimezaa, kila kitu ilichange, like nikakuwa nilichange tu automatically.
mm, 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 mm,
Nikakuwa happy, more happy. Me and my guy, very happy.
mm,
Yeah, mtoto wetu hapo pembeni. Unaget, like life ilikuwa too different.
mm, mm,
Sikuwa hata na expect. That was that, as in hii period sasa ndio my happiest moment. Na naomba Mungu iko hivyo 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 hivyo.
mm. Iendelee tu maintain.
Iendelee. Wasiniroge. Na hata wakiroga mimi naombaga. Wakam naye.
Itagonga. Wow.
Yes.
So umesema you are doing apart from acting, bado you do other talents. Ni gani na gani?
Na dance, naimbaga, lakini unajua hii period ya kuzaa inazuia vitu vingi.
Mm, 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 mm.
It's been long, but bado niko hapo. I'm a very good dancer.
Yeah.
I'm a media personnel na mimi ni mtangazaji mnoma sana.
Mm,
Yes. Nini ingine? Yeah. Acting, dancing, singing, media stuff.
mm, mm.
Seme tu mi naweza fanya anything.
Ni nini ilikufanya ukuwe interested na acting? What was the first thing that you kitu yenye ushaikuwa either mdogo ama something, ni nini iliku trigger kuanza acting?
Nipende kuact.
Yeah.
So nilikuwa na watchigi Machachari.
Mm.
Nilikuwa nasema
Govi na nani na Almasi
kina Almasi wanaact, as in, unaona sasa, unaona watoto wadogo wanafanya nini yake?
na Fatso. Yeah.
Nasema mimi nataka kuongea kama hawa. Mimi nataka.
Mm, mm,
So like nikaona ina grow.
mm,
Alafu pia nikakuwa ni sasa hiyo mimi sasa like I'm so active.
mm. We ni extrovert.
So hiyo ku explore, mimi hiyo ku explore nini sasa nikakuja kujua.
Mm,
So I had this cousin alikuwa anafanyaga acting, bado theater.
mm, mm, mm,
So yeye ndo alikuja sasa akaniintroduce.
mm,
So unajua mimi nilikuwa napenda nikiwatch but sikuwa jua nitafanya.
mm, mm,
So yeah, my first audition nikaenda fiti, nikapiga show.
mm, mm.
Na hivyo ndo niliingia, imagine.
Ilikuwa role gani?
Nilikuwa nimepewa ya mama.
Mm,
Ai, nilipigaga. Ilikuwa Lwanda Magere.
mm.
Collins, director Collins anaweza kuambia.
Wow.
Nilipigaga Lwanda. That was my first show actually kufanya.
Mm,
Nilifanya Lwanda, it was a Luo woman.
mm.
Sasa ilikuwa boss, unajua Lwanda Magere, so tulikuwa tuna act hiyo Lwanda, so it was a Luo woman.
Yeah. Mm, mm,
Yeah. So nilifanya to my best.
mm. Tumenikumbusha there's my poetry nini Walking Shadow poetry. I actually my inspiration was Lwanda Magere's story. Yeah, that is a story for another day.
Okay.
That is nice, yes.
Yeah, so I actually hiyo ndio ilifanya nikaanza Walking Shadow Poetry from the story of Lwanda Magere. I just got inspired vile after they thought they were killing him, but actually they were making a history for him when he turned into a stone.
Hey.
Yes, mesikia hiyo niko na knowledge kidogo wadau.
Mpaka anakumbuka. Inspiration.
Yeah. So kuna ile time yenye maybe you met someone and akakwambia something that really discouraged you.
Discourage me.
Kuna tu kile statement mtu alikuambia tu, either alikuwa na ubaya na wewe ama alikuwa tu anasema for the sake of, but haikukukuta vizuri.
Kwa hata ama
Yes, kwa art ama hata kwa life yako generally.
yenye ni hurt. Ni kama mimi nakuwaga hardcore. Sikumbuki. Like, okay, nige, I don't, sijui
Na basi kitu mzuri yenye ashaisema.
kunihusu.
Eh.
Au hizo sifa sifa. Tunapenda sifa. First thing first, napenda sana nikiambiwa I'm a good fashionista.
Wow.
Yes, hiyo ndio walikuwa wananitambua hiyo. Nilikuwa napenda sana kuambiwa hivyo, like si hakuna mtu apendi sifa. Nilikuwa I used to dress so nice actually. Hata si ati I used to, I always,
You still do. Yeah.
yes. Yeah, that was something yenye ilikuwa inafanya at least watu wanajua you are presentable, si nje peke yake, mpaka ndani.
Yeah.
Yes, so that was nice. Hiyo ilikuwanga sifa yenye nilikuwa napenda sana. Yeah.
Hiyo ya fashion umepiga luku.
Fashion, yes, and having also a good heart. I have a good heart.
Wow.
Yes, a very good heart. But if I hate, I hate.
If you hate it, you hate.
Hakuna ati sijui I forgive and forget. I hate and remember. Yes. Hakuna.
So hakuna ati utasahau ati alafu.
Hiyo ni uongo. Hiyo watu tusidanganyane. Me, I will hate and remember. I cannot forgive and forget. Yes.
Is there someone that you did have to cut off kwa sababu ulikuwa una feel alikuwa anakupatia unnecessary pressure?
Ku cut off. Unnecessary pressure.
Inaweza kuwa a friend, inaweza kuwa family member, inaweza kuwa tu someone you were mlikuwa naye kwa the same production and you really had to cut them off cause ulikuwa una feel kama anakupatia necessary pressure, like akupei amani.
No, actually sijai experience kitu kaa hiyo.
Wow.
Yeah. Lakini si unajua kuna tu zile makosa za kukosana tu na friends, that is normal. Hiyo huwezi sema ati utacut off mtu. Lakini kuna hiyo tu ya kukosana tu na watu tu juu ya vitu vya upuzi upuzi. Yeah. Actually me, I don't entertain nonsense. Na mimi ukiniletea nonsense yako nakuonyesha aje wewe hujui. Mi siwezi entertain nonsense kwa.
Utaonyesha wewe.
Nakuonyesha wewe hujui. Hata ikiwezekana naweza kupiga vibaya. I'm not short good.
For real?
Ai, wewe wacha.
Unaweza kupigana.
Nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo nilikuwa na history mbaya ya vita.
For real?
Niliwahi ng'oa mtu macho.
Macho.
Macho manze. Karibu nishikwe.
Alifanya nini?
Alincha, unaona hiyo mbele mimi I'm very short. But hii niko na miaka. So tulikuwa tukitoka primary, unaona kuna ile chuo mtu mmoja mnapatana tu na watu. Mkitoka shule mnapatana na, so it was a public school.
Yeah.
So alikuwa amezoea anatushika anatuchapa juu tulikuwa wadogo. Hiyo siku nilifight bana. Sikuwa mchokozi but I fought. But mbaya sijui nilifanya aje actually. Sijui ni mawe nilishika, nilimng'oa macho ilianguka hivi.
Kai, hii nini eyeball?
Kinyama hii yote hii kilianguka. Hadi sasa namuonaga hiyo alama iko. Lakini namwambiaga iza jojo. Sasa tutafanyaje?
Hasira ilini take over.
Ni wewe ulifanya. Sasa makosa ni ya nani?
Okay.
I hate and remember.
So like you meet with that person and
Alikuwa lady actually. Nilimharibu vibaya sana. Nilimchafua.
we
Ile time yenye kitambo unajua kulikuwa na zile kokoto zilikuwa zinamwagwa, nilishika mawe, niliangusha macho.
Na alikuwa mrefu kwako ama?
Alikuwa mrefu, I was short. Alikuwa mrefu.
So ilifika aje kwa macho?
Ni ile si unajua ile yenye mtu ati anakuangusha ati saa wewe ni like kulikuwa tuna ile ujinga ati mtu anakuchapa ati jua ni mdogo. Ai, si mimi aliniangusha ati nilishika kokoto macho.
Pa.
Pa.
So kesi ikaletwa kwa nyumba.
Nilishtuka by the way, si ati nini. Kesi ililetwa kwa nyumba, babangu ni askari.
We.
Alimwambia it's either tumalize hii story, tuende tu hospitali ama tuifanye aje? Tuende kwa case, tuifanye ikuwe police case ama tumalize tu na hospitali. So juu hadi walikuwa tu neighbors neighbors. Babangu tu ali apologize on my behalf.
Kasema tu tutashughulikia hizo kesi za hosi ni nini.
Na hiyo story ikaisha.
Na hiyo story tu ikaisha.
We, so that is the craziest thing ushaifanya ama the craziest thing yenye ushaifanya ilikuwa gani?
That was ndio niling'oa mtu macho yake.
We.
Na sitaki, ndo maana I will never fight tena again. I hate it.
So after that you have never fought with anyone.
Naogopa sana. Yeah.
Wow. Your biggest support system wenye unaweza unasemanga mimi hawa wasee nakwambia wamenishikilia mkono ni kina nani?
Ai, acha niseme hivyo. Ya kwanza, my family. Ki wale watu. Wale watu. Mpaka nasema ni kama mimi ndo nakuwa nimepewa wazazi wazuri. My family manze, my family, my brothers and sisters and my best friends wawili. And my man, my man.
My mans, my mans.
My man. Hao ndo my biggest support system. Yeah.
What is the one thing that you, if you were to write a book, acha nianze hapo, if you were to write a book, inaweza kuwa ni kitabu inaitwa aje na kwa nini?
The story of my life.
Kwa nini?
Kwa sababu hey, imekuwa na ups and downs, especially when nimegrow. Sasa unaona sasa nikiwa mdogo sikupitia sana. Sasa hivi vile nimegrow sasa ilikuwa the story of my life because hiyo ndio imefanya nikuwe the strong woman that I am right now. Ndo nika realize kumbe I can be a wife. Hmm? So the story of my life.
Wow.
Yes.
Yeah. So that is interesting. And is there any other thing you feel kama haujasema about you?
I guess tumechambua yote.
Mm.
Hiyo tumesahau.
Tume. Yeah.
Maybe next time.
Okay.
Yeah.
So what is the one dream that you normally have as an actress?
I want to be the best actress in the whole world. That is my dream.
Wow.
Yeah. So ni hiyo support system and stuff. Connections, unajua saizi ni connections.
Yeah.
Watupee manze. Kwa sababu kwanza saizi ukiimagine you're a mother, unafaa sahii utoil hard manze, lazima usaidie mzee. Saizi ni hivi kaende kaende nayo nayo.
Yeah. Mnasaidiana.
Yeah, so I want to be there about art. I want to be the best actress in the whole world. Nataka watu wanitambue waseme ule dem kwa namuonaga.
Eh.
Nilikuwa najituma by the mimi kama kuna maisha nimejituma sana actually. And I'm so proud of myself.
Wow. Movie gani yenye ushaiact ama hiyo set book yenye umeiact yenye unasikiaga uko proud of that?
Blossoms of the Savannah. I was Resian.
Wow.
Tunu.
Wow.
Yes.
Hebu tupe line moja yenye ulikuwa unasema ma something yenye na Tunu sasa now.
Tunu.
Tunu, ladies and gentlemen, let us now have Tunu on stage.
Kuna ile nilikuwa napenda sana by the way, ilikuwa inanichenga, ilikuwa nasema, nilikuwa naambia majoka nilikuwa naambia. Nilimwambia utamfungua ashua, upende usipende. La sivyo. Nilikuwa kuna hiyo line nimesahau, imenichenga unajua nini ilikuwa ya kitambo, Kigogo.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa napenda sana by the Tunu. Nimesahau hiyo line walai. Guy, na nilikuwa naipenda, imepotea.
Imepotea.
Eh, imenipata off guard.
So what is your aya line yenye unaweza kumbuka in any of the sets that you have been ni gani?
Lines. Naweza kumbuka nikiwa Resian nilikuwa nalia gachi. Nikiambia Mungu like kuna hiyo Mungu wao. Like so unajua Resian alikuwaga anafaa kucircumcisiwa and all stuff.
Yeah.
Yeah, so nilikuwaga suru. So kuna line nilikuwa naambia babangu. Eh, mzee nikaa sikumbuki shit. Hey, Blossoms au nimesahau aje.
Inapotea.
Na hizo imenipata off guard. Kai hadi sikumbuki hadi line. Eh, sikumbuki. Sawa, kuna next time.
Sawa.
Yeah.
What is the one talent yenye unawishingi ungekuwa nayo?
Hey, poet.
For real?
Poetry.
Kwa nini?
Napenda poet. Napenda poet sana. Yaani naenjoy tu kwa attention za poet. I love poetry sana. Sana.
So nawishingi God angekupea hiyo ability ya kuwrite ama kuspeak.
I wish kuwrite. Hata kuspeak tu, wacha kuwrite. Kuspeak tu, mtu aniraitie tu ni speak. Na I wish bele sana kukuwa poet.
Wow.
Sana.
So tunafaa kutembea pamoja.
Nayo nayo.
Ah, kuna mtu anaanza acting sahi. What can you tell them?
Acting is fun. Amazing.
What are the steps that they should take to make sure wasi mess up? Because kuna ladies wenye they've ended up messing up their lives because unaambiwa ndio upewe role fulani lazima ulale na mtu fulani or lazima ati we my nini ucompromise kimpango.
Compromise. Yes.
So hiyo tu tupe tu steps tu yenye zenye unajua that is, yeah.
First thing first, mi naweza sema kwa art industry it's so challenging kwa sababu hapo kwanza utatukanwa. Sasa believing in yourself, hiyo sasa unafaa ukuwe unajiaminia, ukuwe strong kwa heart, yani usikuwe na roho kidogo. Unajua pia ukiingia acting na roho kidogo utukanwe even na director, unaweza anza maybe ikulow self esteem.
Yeah.
Yeah, so ukuwe tu strong, ukuwe na self esteem high, now believe in yourself, and also most important thing ni you respect yourself, because ukijibeba ufala ufala utabeba ufala bado.
Yeah. No.
Yeah, I guess that is one thing and you keep going sana kwa art. Hiyo respecting yourself, believing in yourself. Yeah, kukuwa tu strong.
Okay. Using this camera, what is your parting shot? Na pia kwa parting shot yako, you can include your favorite quote or your favorite statement or your favorite punchline. Yes, using this camera.
Okay, first thing first. Thank you for listening. Acha niseme, in this life you will go through a lot of things, but being strong ndio itakusaidia, and also believing in yourself and be brave. Manze, huko nje ni kunoma. Be brave na usikubali kubeba ufala. Hata kama life ikuwe hard aje, usikubali kubeba ufala. Na kama wewe ni kama mimi, you hate and remember, strong strong. Hakuna kitu kama forgive and forget. Lakini wewe forgive and forget, Bible inasema hivyo. Yeah, so mi naweza encourage tu in this kwa art hivyo tu, watu wakuwe strong, believe in yourself and act. Act. Hey, why? Yani kuwa tu brave. Hivyo tu ndo naweza sema. And also love yourself. Yeah.
Yeah.
Welcome to the industry kwa wale wageni.
Yes.
Exactly.
Kwa social media zako tunakupata wapi?
Empress Shancy, social media zote. Empress Shancy. Yeah.
Sawa sawa. Thank you so much.
Welcome.
I have really enjoyed this episode. Next episode, by the way, with Shancy, we will be doing the motherhood journey because
Manze, bring it on.
your part, just stay tuned.
Bring it. Yeah.
You know, I promise you people, we will have the motherhood journey from where it begins to where it ends. And I have a surprise for you. Apart from Shancy, I have some other friend of mine you will love her.
Yes.
Just wait for that episode.
Yeah.
Yeah. Yes, you have heard the story of Shancy. I told you every artist has a story, and this is where we get to hear it. Don't forget to subscribe and follow us on all our socials at the Voices of Artists Podcast. I am your host, Precious, and I'm telling you, we will have more and more amazing artists. This is not about the art. This is about the story of the artist. Till next time, bye.